5, the development projects herein specified are priority projects which shall be implemented alongside other projects. Kakubalika mambo ya kuunganisha stima, mambo ya dams na mambo ya kuwekea wananchi maji ya kukunywa na ya kulima. None of that has ever been done. So mimi nataka niseme hii program, mimi nilikuwa hapo lakini sikuwa na kidole, lakini nilikuwa shahidi. Ikawekwa kidole by William Ruto, party leader UDA, Musalia Mudavadi, party leader ANC, Moses Wetangula, party leader Ford Kenya. Ikakuwekwa na Veronica Maina, Secretary General UDA, Simon Gikuru, Secretary General ANC, and Christianus Wamalwa, Secretary General Ford Kenya. Na hapa chini, I, Professor Kithure Kindiki, being an advocate of the High Court of Kenya and a commissioner of oaths appointed under Section 2 of the Oaths and Statutory Declarations Act, Cap 15, the laws of Kenya, hereby confirm and attest that I was present at the signing of this agreement and saw and witnessed the aforenamed persons append their respective signatures hereunto, thereby executing this agreement on the date here above stated. Kwa hivyo Wetangula na Musalia hawezi ruka hii agreement. Soprano mwenyewe ndiye aliweka kidole kusema amewaona wakiweka kidole. Sasa watu ya Western Kenya, I want to talk to you as your cousin. This is the greatest conmanship and deception since independence against the people of Western Kenya by William Ruto, Musalia Mudavadi, and Moses Wetangula. The only clauses of the agreement has been honored ni kupatia Musalia kazi ambayo ni yake na bibi yake na watoto wake. Ile ingine imefanyika ni ya Wetangula kupata kazi ya mabibi zake na watoto wake. Hao watu wengine wote wa Western Kenya wamekunywa maji. Sasa tunaongea saa hii inatengenezwa agreement nyingine ya mwaka ujao. So if William Ruto, Musalia Mudavadi and Moses Wetangula have not honored this agreement with the people of Western Kenya, it will be foolish, my cousins, to be deceived that another agreement can help the people of Western Kenya. It will not happen. It's a con. It is deception. Nimesikia Musalia akisema, oh, huyu Gachagua amekuja hapa Western kuambia watu hawajafanyiwa kazi na yeye alitolewa ofisi, kwa hivyo hawezi wasaidia. Huhitaji mdomo ya kusaidia watu ukuwe ndani ya ofisi. Hata ukiwa nje ya ofisi ndio uko na ile mdomo kali ya kusema maneno ya ukweli. Hata barabara ya kwenda Mululu ambaye Uhuru Kenyatta alisema ijengwe, pahali Musalia anakaa haijajengwa, sasa ni mwaka 4. Nimesikia William Ruto akisema ya kwamba Kalonzo Musyoka hakujenga barabara kwake mwaka 40. Wewe William Ruto, kama wewe ni muungwana, kabla hujaongea mambo ya Kalonzo na si mtu yako na hakai kwa serikali yako, hii ya Musalia Mudavadi ya kwenda kwa baba yake si ujenge kwanza, si ndio? Kwa sababu wewe unaongea mambo ya mbali ya Kalonzo. Kalonzo is not part of your government. Musalia Mudavadi is your prime cabinet secretary. Barabara alipewa wakati ya Uhuru Kenyatta, mwaka 4 hujajenga. Kabla uongee mambo ya Kalonzo, mambo ya Ukambani, saa hii wewe uko Western, utatue hiyo maneno. Kwa hivyo mimi nataka kuambia our cousins in Western Kenya, woe unto you if you can trust that Musalia Mudavadi and West and Wetangula can organize anything to the benefit of the people of this region. The only thing walisukuma ni kazi yao, ingine yote wameshindwa. Mimi nilijaribu kuambia Musalia na nikaambia Wetangula, my cousins, hii mkataba nimeona mumerushwa, mimi nimerushwa pia, si tuanze kukasa hii mtu atufanyie ile tuliagana. Musalia akaniambia hapana, wacha mimi nichunge kazi yangu kwanza. Nikauliza Wetangula, akaniambia hii kiti ya speaker ni tamu sana, mimi naweza anza kuuliza maswali nipate shida. Mimi nikauliza maswali kwa niaba ya watu ya mlima na Wakenya, na ni kweli nikapata shida, nikafukuzwa. Lakini hata kama nilifukuzwa, mimi nilitetea nyinyi, na ilikuwa ni makosa wajumbe ya Western Kenya kulaumu mimi ati mimi nasema mpewe shares yenu.
Huyu Salasya kijana mdogo, akili imejaa kwa kichwa yake, kwa sababu.